Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo, na watu wa Kigoma wananiita Kibarabara, na sioni kama ina ubaya wowote, lakini nataka kutumia maiki hizi kuwautangazia umma wa Kigoma mjini kwamba sasa shughuli ndiyo imeanza. Sisi kama wananchi wa Kigoma mjini, kwanza tunamshukuru sana mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea wa urais kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa baraka zake alizozileta katika mji wa Kigoma. Tumefurahi kwa pamoja na niwashukuru wananchi wa Kigoma mjini kwa namna walivyojitokeza mbele ya mwenyekiti wetu, na hii inampa moyo na kumuonyesha kwamba watu wa Kigoma wako tayari kumsapoti. Watu wa Kigoma wako tayari kutiki Oktoba. Wataweka tiki tatu: tiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tiki kwa mbunge baba la baba, tiki ya tatu kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kuwatangazia umma wote wa Kigoma mjini kwamba ratiba ya mikutano ya kata kwa kata inaanza rasmi, na kata tunayoanza nayo, tunaanza na kata ya Kitongoni, Ujiji. Mkutano wetu utafanyika pale siku ya Jumatatu, na wasanii ambao watakuja kutupa burudani au ambao watasindikiza mkutano wetu, tumempata mzee wetu Mzee Yusuf, lakini pia tumempata dada yetu Isha Mashauzi. Nimepeleka taarabu Ujiji kwa sababu tunajua watu wa Ujiji wana mambo ya pwani. Kuna mambo ya pwani. Unajua Ujiji asilimia kubwa ya ziwa letu Tanganyika limepita katika ukanda wa Ujiji. Kwa watu wa pwani tumewaletea taarabu Mzee Yusuf, lakini pia tunaye Isha Mashauzi. Jumatatu kuanzia saa 7 mchana tutakuwa tunaongea na watu wa Ujiji. Jana nilipata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wangu wa chama na mambo mengi mazuri nimeambiwa, na mambo mengi mazuri yanakuja katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia kama wewe ni balozi katika jimbo la Kigoma mjini, basi ile kazi ya kupita nyumba kwa nyumba inaanza rasmi. Tutapita kila nyumba, tutapita kila mlango, tutagonga na kuingia ndani na kuwaomba kura. Kwanza tutaomba kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu, tupate kura za kutosha. Lakini pia tutaomba kura yangu kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, lakini tutawaombea kura madiwani wote waliopo katika jimbo la Kigoma mjini. Wananchi, tuwe tayari kupokea ujumbe wa wapiganaji wangu, lakini muwe tayari kupokea ujumbe wa kwangu mwenyewe nyumba kwa nyumba. Tutakula pamoja, tutaimba pamoja, lakini tutaomba kura pamoja. Mabalozi wote 560 wa jimbo la Kigoma mjini, kaeni tayari kutembea nyumba kwa nyumba. Haya ni maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu wa chama. Naamini 100% tunazo kura za kutosha katika jimbo la Kigoma mjini. Kazi pekee ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuzilinda kura. Kwanza pia mpinzani wetu tayari ameshatepeta na ameanza kumfagilia mwenyekiti wetu. Haina ubaya wowote. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi Taifa, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi mkoa, maelekezo ya Chama cha Mapinduzi wilaya ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi katika jimbo la Kigoma mjini. Mtu yeyote anayetaka kuwa mshindi katika jimbo hili basi lazima ajiunge na Chama cha Mapinduzi ili ashangilie pamoja nasi. Kama kuna mtu anajipendekeza, anapiga piga simu, anaombaomba, nafasi iko wazi Chama cha Mapinduzi, aingie ili tushangilie naye pamoja katika ushindi tarehe 29 Oktoba jimbo la Kigoma mjini. Tuko tayari kushangilia ushindi kabla ya saa 5:30 asubuhi. Tunajua tuna kura za kutosha.
Kazi yetu sisi ni kuzilinda kura zetu ili ziweze kuingia kwenye sanduku siku hiyo ya tarehe 29 Oktoba. Kwa kusema hayo machache, narudia. La kwanza, tuna mkutano wa hadhara utakaofanyika katika kata ya Kitongoni ambao utakuwa ni Jumatatu ya tarehe 22. Jumatatu ya tarehe 22 tutakuwa na mkutano wa hadhara Ujiji Kitongoni. Lakini la pili, kazi ya kwenda nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuhakikisha tunazisaka kura za mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunaisaka kura ya mbunge ambaye ndio mimi Clayton Revocatus Chipando, baba la baba, kibarabara, Baba Levo. Lakini pia tunahakikisha tunazipata kura za madiwani wote 19. Tunahitaji kushinda manispaa hii na tuiongoze, tuwe na mafiga yote matatu, rais, mbunge pamoja na madiwani.